Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa mustafak wa rasulika wa mujtabak Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yawmin nalqak wa anta radhin anna ya dhal jalali wal ikram. Amma ba'du, ni furaha kubwa kwa mwaka mwingine tena kuweza kukusanyika katika sehemu kama hii tukufu, nyumba miongoni mwa majumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukihuisha dhikra, utajo na ukumbusho wa maulid na sira na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tulichoekewa kikao kama hiki na waliotutangulia katika mashekhe zetu na walimu zetu, jazahumullahu anna wa ala alislami khair aljaza. Muallim Taha, Mungu amrahamu, yeye ndiye aliyeweka maulid kama haya na wanafunzi wake wakayashikilia wakaweza kuendeleza baada ya yeye kuondoka duniani. Na hii ni bahati kubwa wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukapata wenye kukuendelezea yale mazuri uliokuwa ukiyafanya baada ya kuondoka katika hii dunia. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin waj'al li lisana sidqin fil akhirin alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati. Zote hizi ni ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie bishara ya kuwa mema uliokuwa ukiyafanya baada ya kuondoka duniani wewe, huwa ukipatwa bishara na malaika kwamba msiogope wala msihuzunike. Msiogope huko mwendako, mema mazuri mmewekewa, wala msihuzunike yale mlioyaacha huku, kuna makhalifa na wawakilishi tumewaachia watawaendelezea. Haya wakati tukiyafanya kwa waliotuwekea huwa ni mfereji wa thawabu za wamiminikia. Kila sallallahu alayhi ikisomwa, kila kukitajwa Allahu, kila kukisemwa la ilaha illallah, kila kukiombwa dua, kila watu wakituza wakitoa kama sadaka na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad, thawabu zote wao huwa wakizipata kwa sababu wao ndio walioasisi kikao kama hiki, kikao cha Bwana Mtume Muhammad. Na sisi hatuna mwingine tuliopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati tunapotaka kufika kwake yeye Allahu Jalla Jalalu illa ni Bwana Mtume Muhammad. Hili tutake tusitake, katika maisha yetu yote ya hapa duniani na tutakapokuwa mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuna tuliowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala wa kumtegemea na wa kumkimbilia na wa kumlilia ili tuweze kufunguliwa milango na Mola wetu illa ni Bwana Mtume Muhammad. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali muqtahimi. Yeye ndiye kipenzi, alhabib bimaana yeye ndiye kipenzi aliyependwa na Mola. Alhabib, yeye ndiye kipenzi aliyempenda Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa wizani wa fa'il na kwa wizani wa maf'ul, kwamba yeye alhabib bimaana almahbub na alhabib bimaana almuhib. Alhabib Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye ambaye turja shafaatuhu, kwa tarajiwa maombi yake, shufaa yake ya kutushufaia sisi ummati wake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilidhihirisha hili kitambo kabla ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam na mitume waliotumilizwa, na wakati alipokuwa ameshakuja duniani na hata kesho siku ya Kiyama. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban rahima. Lao wao watajidhulumu nafsi zao, jauka, wakakujia wewe mtume, fastaghfaru Allah, wakamtaka msamaha Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na akawatakia wao msamaha ar-rasul, bwana mtume Muhammad, lawajadu Allah, hakika watampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawwabar rahima. Yani uhakika wa msamaha utaupata wakati ukimwendea bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hapa pana mushkil ambao huwa ukifahamishwa na ukielezwa na baadhi ya watu kwamba haya yalikuwa ni alipokuwa yuko duniani, baada ya kuondoka duniani hakuna tena hilo. Haya ni makosa makubwa sana ya kutofahamu cheo cha bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii aya hakuifanya ni mansukh. Hii aya haikuwa ni aya ambayo imefutwa hukumu yake baada ya mtume kuondoka, bal ni aya muhkam ambayo iko itabakia na itabakia ila an yarida alayya alhawd, itabakia na ahli baiti wa bwana mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama. Utume wa bwana mtume Muhammad haukatiki kwa kuondoka kwake yeye duniani. Utume wa bwana mtume Muhammad ni wenye kuendelea ila qiyami saa. Na ndipo pale tunapopata mgeni ambaye ataka kuunga mkono Uislamu, ataka kuingia katika Uislamu, hutomwambia kwamba sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, bal ni lazima utamwambia aseme na wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa Mwenyezi Mungu alituambia lao watajidhulumu nafsi zao wakakujia wewe mtume, sawa wakati alipokuwa yuko katika mji wa Madina katika qaidul hayat, uhai wa duniani, sawa wakakujia wewe baada ya kuondoka duniani katika kaburi yako, fastaghfirullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume na yeye akawatakia msamaha. Uhakika hapana shaka, la wajadullaha, watampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tawwabar rahima, ni wenye kukubali, mwenye kukubali mno tauba, ni mwenye kuwatubia na ni mwenye kuwasikitikia. Na haya mtume aliyafasiri katika hadithi ambayo mmoja katika waliopokea hadithi hiyo ni al-Imam Abu Daud katika kitabu chake cha hadithi, mtume akiwaambia masahaba, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu wa hapa duniani ni khairi kwenu nyinyi, wa mamati khairul lakum, na kuondoka kwangu duniani pia ni khairi kwenu nyinyi. Masahaba wakashangaa, vipi ya Rasulullah, maisha yako ya kuondoka duniani wewe yawe yatakuwa ni khairi kwetu sisi? Hapa twajua sisi angalau tukiwa na dhiki tutakuja, tutazungumza na wewe, tutakuuliza, utatujibu, utatufundisha, lakini ushaondoka duniani, khairi kwetu sisi vipi ya Rasulullah? Mtume akawaambia, akawajibu ya kuwa tu'radhu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya hupitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan, nikiona ni ya khairi mumeyafanya, hamidtu Allah ta'ala, pale pale humshukuru Mwenyezi Mungu nikamhimidi. Wa in ra'aytu sharran, na nikiyaona mlioyafanya ni ya shari, istaghfartu lakum, pale pale huwatakia msamaha. Yani kutuombea kwake msamaha kwa Mwenyezi Mungu haikuwa ni hapa duniani peke yake, bal hata huko aliko katika hayatul barzakhia bado Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aeleza hilo ya kwamba alifanya. Kana kathiran ma yasalu Allah an yaghfira li ummatihi, dua yake kubwa alokuwa akiomba Bwana Mtume Muhammad ilikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu awasamehe ummati wake. Siku hiyo ainua mikono akiwa karibu na mkewe Asayida Aisha bint Abi Bakar as-Siddiq, akisema Allahumma ighfir li Aisha ma qaddamat wa akharat wa ma asarrat wa a'lanat. E Mola, msamehe Aisha aliyoyafanya ya makosa, aliyoyatanguliza na aliyoyachelewesha, na aliyoyafanya kwa siri na aliyoyafanya kwa dhahiri. Na Aisha akafurahika akacheka mpaka akaangukia katika mapaja ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, asarratki da'wati, yani haya maombi yangu yamekufurahisha? Kwa nini Rasulullah asinifurahishe? Umeniombea Mungu dua yako wewe, kipenzi cha Mungu, dua ambayo nina hakika Mwenyezi Mungu aijibu, vipi nisifurahike? Umeniombea Mungu, Mungu anisamehe madhambi yangu yaliyotangulia na yatakayokuja na yaliyochelewa na niliyofanya kwa dhahir na niliyofanya kwa siri. Amwambia basi ya Aisha, innaha la da'wati li ummati fi kulli layla, ama innaha la da'wati li ummati fi kulli salah. Hayo ndio maombi yangu ninaowaombea ummati wangu wote katika kila usiku. Ama hayo ndio maombi yangu ninaowaombea ummati wangu katika kila sala. Yani Mtume kila usiku katika kila sala ilikuwa akisema Allahumma ighfir li ummati ma qaddamat wa akharat wa ma asarrat wa a'lanat. E Mola, wasamehe ummati wangu walioyatanguliza na walioyachelewesha na walioyafanya kwa dhahir na walioyafanya kwa siri. Mtume alayhi salatu wasalam yeye ndiye wa kutegemewa. Ikiwa katika masala ya dhiki, yeye ndiye wa kutegemewa. Ikiwa katika masala ya sisi kutaka kuongoka, yeye ndiye wa kutegemewa. Ikiwa katika masala ya sisi kutaka kuelimika, yeye ndiye wa kutegemewa. Katika nyanja zote za maisha yako wewe, lile ambalo litapita katika fikra yako na mawazo yako ya kuwa hapa pana mtu nataka mimi nimtegemee anisaidie, basi ni Bwana Mtume Muhammad. Niambie lipi ambalo wewe hutomtegemea wala hutomhitajia Bwana Mtume Muhammad katika kumjua Mungu? Haiwezekani wewe kumjua Mola wako mpaka umtegemee Bwana Mtume Muhammad. Ukisema afaa kutegemewa alipokuwa hai, haya niambie sasa utamjuaje Mungu? Wataka kujua hii ni halali, hii ni haramu, lazima umtegemee Bwana Mtume Muhammad. Ana alqasimu wallahu huwal mu'ti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutoa, yeye asema yeye ndiye mwenye kugawanya. Yani katika hadithi Mtume asema Allahu huwal mu'ti, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa, mwenye kupa, wa ana alqasim, na mimi ndiye mwenye kugawanya. Waqalu hasbuna Allahu sayu'tina Allahu wa rasuluhu min fadlihi, sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Wakasema hasbuna Allah, aya katika Qurani, mwenye kututosheleza sisi ni Allahu. Sayu'tina Allahu min fadlihi, atatupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake. Sasa hakuna sisi ambalo tutalitaka katika maisha yetu iwe hatutomuhitaji, hatutomtegemea Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndiye mlango wa Mungu. Hawezi kufika mtu yoyote katika hadhara ya Mungu akayapata anayoyataka kwa Mungu ikiwa si Bwana Mtume Muhammad. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali. Ndio baada ya kuimbiwa haya huwa tukimnadi Bwana Mtume Muhammad, tukimwambia ya Rasulullah, jina liziyara alqasidina minka nartaji shafa'a inda rabbil alamin. Bimaana hatukutegemea hapa tu ya Rasulullah, bal hata huko tunakolekea akhira itakuwa sisi hatuna mtu wa kumkimbilia baada ya kuwakimbilia mitume wote na kila mmoja akatae katika mitume. Mwisho Sayyidina Isa atulekeze kwako wewe. Walan yadhiqa Rasulullah jahuka bi idha alkarim tajalla bismi muntaqimi fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami. Turudini kwa Bwana Mtume Muhammad, tumsome Bwana Mtume Muhammad, tukijue cheo chake, tuyateke yaliyoko kwake yeye ili tupate mema mazuri aliyotuandalia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walioasisi kikao hiki, Mwenyezi Mungu awajalie huko waliko watereme, watiribike, wapate furaha, wafurahike, Awamiminie maghfira na msamaha, awakundulie makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna. Na sisi ambao tumeshiriki katika kikao hiki, Mwenyezi Mungu asitupitishe patupu katika yale ambayo ayamimina wakati yakifanyika kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie toba zetu. Mwenyezi Mungu azistiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongozee watoto wetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie majumba yetu. Mwenyezi Mungu atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.